Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi inayoitwa Uchawi wa Nyoso. Msimuliaji wako ni mimi Dr. of Divinity, Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako upande wa kulia. Ibonyeze mpaka ilete maandishi meusi, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele itakayojiri baada yake ili kujipatia mwendelezo wa simulizi zinazofuata. Tunaianza moja kwa moja simulizi yetu pendwa kabisa yenye mafunzo ndani yake inayoitwa Uchawi wa Nyoso, na hii ni sehemu ya kwanza. Manka alikuwa ni binti aliyeishi na wazazi wake katika maisha yake huku na kule. Alianzisha mahusiano na kijana alikuwa akiitwa Kingo. Wakawa katika mahusiano. Mwisho wa siku Manka akapata ujauzito. Nyumbani kwao wakamwambia apeleke kwa mwanamume aliyempa ile mimba, lakini Kingo alipoambiwa aligoma. Ikabidi Manka aende mwenyewe kukaa kwa Kingo nyumbani kwake. Siku zikasonga mbele na kupita, na ile mimba ya Manka ikazidi kuwa kubwa. Hatimaye miezi ya kujifungua ikafika na ikapitiliza bila ya kujifungua. Uoga ukamjaa sana Manka kuwa mbona hajifungui. Akataka kwenda hospitali kujua sababu, lakini mume wake ambaye ni Kingo alimzuia. Ikabidi awataarifu nyumbani kwao, nao wakamhurumia sana kwa kweli. Ikabidi wamchukue na kumpeleka hospitali. Manka akafanyiwa operation na hatimaye kufanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Mume wake alipoenda alionyesha wazi kutokufurahishwa na kitendo cha Manka kufanyiwa operation, ila alijigeresha tu na kumpa pole kutokana pale wazazi wa Manka walikuwepo. Wazazi wa Manka wakamchukua na kumrudisha nyumbani, lakini wakamkanya kuhusu swala la kurudi kwa Kingo. Ila ni kama walipiga kelele tu, kwani mtoto wao alikwisha penda sana. Mtoto wa Manka alifikisha miezi 6 na kuonekana mwenye afya kabisa. Manka akatoroka kwao na kurudi tena nyumbani kwa Kingo. Hakujali kutokuwajua ndugu zake na Kingo. Yeye Manka alichojali ni mapenzi tu, kiasi gani alivyokuwa akimpenda Kingo. Baada ya kufika kwa Kingo, alifurahi sana na kumwambia, nilijua tu kama utarudi Manka. Manka alimuuliza, ulijuaje? Kingo akamwambia, wewe, mimi siwezi kukimbiwa na mwanamke. Manka akamjibu, hamna Kingo, sema ni kwa sababu tu ninakupenda. Kingo alimjibu, lazima unipende, mimi ndio Kingo bwana. Haya, hebu niambie na mwanangu mumempa jina gani? Manka akamwambia, nimemuita Mwajuma. Kingo akamtizama Manka kwa hasira kisha akamwambia, hapana, hilo jina haliwezi kukubalika kwetu. Manka akamuuliza, kwani tatizo ni nini? Au jina hili lina tatizo gani? Kingo akamjibu, kwetu mtoto wa kwanza huwa anapewa jina na wazazi wangu, yaani wazazi wa mume au wazazi wa baba. Manka akamtizama, kamsogelea karibu, kisha akasema, basi waambie wazazi wako watutajie jina la kumpa mtoto. Kingo akamwambia, kwetu hakuna, ni lazima aonekane mtoto mwenyewe na hapo ndipo hupewa jina. Hapo Manka akamwangalia tena Kingo kisha akamuuliza, sasa itakuwaje? Kingo akamjibu kwa kumtizama na kumsisitiza, itabidi twende kwetu. Hatimaye Manka akajipanga kwa safari asiyojua wapi anapoelekea, kwani hakujuana na ndugu wa Kingo hata ndugu mmoja. Safari ikapangwa na siku ya siku safari ikaanza na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Kingo. Huku nyuma wazazi wa Manka walifanikiwa kufika nyumbani kwa Kingo lakini hawakumkuta binti yao. Kwa hiyo wakangoja siku atakayorudi ili waende tena, maana hata wao hawakupajua ni wapi walipoelekea. Manka na mumewe wakatumia siku mbili kufika kwenye kijiji cha mumewe. Walipofika tu wakapokelewa mtoto. Manka akajua ndio utaratibu wa kwao, ni ndugu wamependa kumshika mtoto. Kingo aliitwa na mama yake. Wakawa wanazungumza faragha baina ya Kingo na mama yake. Mama akimwambia Kingo, mwanangu, nadhani unatambua kwamba mtoto wa kwanza ni halali ya wazazi. Kingo akamjibu, ndiyo natambua mama. Mama yake na Kingo akamwambia, na mbona sasa amejifungulia hospitali kinyume na utaratibu wetu? Kingo akamtizama mama yake kisha akamwambia, mama, mimi nilimkataza ila ni ubishi tu wa huyu mwanamke. Mama akamjibu, na pia si unatambua kama mwanamke aliyejifungulia hospitali mtoto wa kwanza ni halali yetu? Kingo akamwambia, naelewa mama, ndio maana nikamleta. Basi sawa mwanangu. Manka alikaa siku kadhaa, alishangaa yuko pale lakini mtoto wake arudishwi hata kuja kunyonya. Zikapita siku tatu bila ya Manka kumuona mwanaye. Ikabidi aulize, na hii siku Manka alikuwa amekaa na wifi yake, yaani ndugu yake na Kingo. Akawa akimuuliza, eti wifi, mwanangu yuko wapi? Wifi akamtizama kisha akamjibu, pole sana wifi, nadhani umekuja sehemu ambayo huitambui vizuri. Manka akahoji, kivipi siitambui vizuri? Mimi nauliza kuhusu mwanangu. Wifi yake akamjibu na kumwambia, kwa kawaida ya huku mtoto wa kwanza ni halali ya wazazi, na halali ya wazazi maana yake anauawa. Manka akastaajabu na kusimama, kisha akamtizama tena wifi yake akamwambia, ina maana mwanangu atakuwa amekufa? Wifi akamtizama akamwambia, hapana, mwanao hajafa, amekuwa ni mtoto pekee mwenye bahati, lakini atakapotoka hapo hutoweza tena kuishi naye. Manka akahoji, kivipi nisiweze kuishi naye? Wifi yake akamjibu na kumwambia, ningekuwa ni mimi ni wewe, ningejiondokea kabisa, maana huku si pazuri kabisa, na kushauri hata wewe uondoke, maana huenda usibaki salama, unaweza kufa. Kusikia hivyo, Manka alijihisi kutetemeka, akawaza, lakini vipi sasa kuhusu mwanangu? Wifi yake akamwambia, usiwaze kuhusu mtoto, nimeshakuhakikishia usalama wa mtoto, ila pekee ninachotamani kukushauri ni kuwa uondoke kabisa katika mji huu, maana siku hii ya kwako sio siku nzuri. Muda wote unaweza kukamatwa na kufanyiwa kitu kibaya. Nakupenda wifi yangu, naomba uondoke. Manka akamtizama wifi yake akamwambia, nitaondokaje sasa na mimi ni mgeni? Basi naomba niitie Kingo. Hapana, yaani hata huyo Kingo ambaye nataka aitwe ni njama moja na wazazi. Mimi ni mwanamke kama ulivyo mwanamke wewe, na kushauri tu ondoka, ondoka, na pia muda unakwisha. Kivipi wifi? Oh, umechelewa sana wifi yangu, hebu tizama kule. Manka akatetemeka sana. Alipotizama upande wa pili, lilikuwa ni kundi kubwa la watu likawa linakuja. Manka akabaki kutetemeka na kuhamaki. Wifi yake akamwambia, usiwe mjinga wewe, kutetemeka hakuwezi kukuokoa, chukua maamuzi haraka, kimbia. Sasa nitafanyaje wifi yangu? Akauliza Manka. Zunguka, chukua chungu, jifanye waenda kisimani, ila wakikukuta njiani usijionyeshe kutetemeka hivyo. Manka hata hakujielewa, alijikuta tumbo linamunguruma tu, hata hakujua ni wapi atakapoelekea. Akajitahidi na kuinuka ili aweze kutoka, lakini maskini ya Mungu, kabla hajafika popote pale, lile kundi lilikwisha msogelea. Wakafika na kumchukua Manka na kumbeba juu juu. Manka akapiga kelele zisizokuwa na maana kwao, akajikuta kelele zake zikiishia kwenye pipa linalochemka maji. Yaani walimfikisha mahala palipokuwa pamekokwa moto na palikuwa na pipa linalochemka maji. Manka alitumbukizwa humo na kutokota kama nyama inavyotokota jikoni, na huo ndo ukawa mwisho wa Manka.
Alipoteza maisha akiwa katika chungu au katika pipa lililokuwa likitokota kwa maji ya moto. Baada ya kuchemka vya kutosha, wakamtoa na kumgawa vipande vipande, na kisha kila mmoja alijinyakulia kipande kimoja na kula. Wifi yake na Manka roho ilimuuma sana, kwani Manka hakuweza kukimbia adhabu ile, na wifi yake aliyajua yote hayo ambayo yangelitokea, na ndio maana alikuwa akimshauri sana wifi yake Manka aweze kukimbia. Baada ya kumaliza kula ile nyama wale watu, ikabidi sasa lile kundi wamuite wifi yake ambaye ndiyo sasa kwa wakati huu ni shangazi wa mtoto wa Manka. Wakamwomba atoe jina kwa ajili ya mtoto. Shangazi akambeba mtoto na kumuinua juu huku akisema, huyu mtoto kuanzia leo ataitwa Nyoso. Wakafurahi sana, kwani wao huwa wanapenda majina kujiropokea tu, hasa kwa mtoto wa kwanza. Hakuna aliyejua maana yule mtoto kuitwa Nyoso. Maana yake ilibaki moyoni tu mwa shangazi yake. Mtoto yule akakabidhiwa yeye shangazi mtu ili aweze kumlea na kumfundisha vitu mbalimbali. Wifi shangazi mtu alihakikisha itakuwa kama alivyotaka. Mtoto Nyoso alipendwa sana na bibi yake mzaa mama, bibi yake mzaa baba. Alifundishwa mambo mengi ya huko, hasa mambo yanayohusu uchawi. Mila potofu na imani za kishirikina zilikuwa zikiendelea katika kijiji hicho, zilikuwa zikisimamiwa na bibi yake Nyoso, yani mama yake na Kingo. Nazo pia alifundishwa mtoto huyo na alikuzwa katika mazingira hayo. Alipokuwa na umri wa miaka 5 waliweza kumsafirisha, lakini kwa njia ya kichawi na kupelekwa kwa mashetani katika eneo fulani lililokuwa limetengwa maalum kwa ajili ya mafunzo ya kina ya uchawi. Kitendo kilichomfanya mtoto huyo afike na kuonekana kama aliyekufa katika maisha halisi, lakini walimuweka na kumfungia kwenye chumba cha peke yake. Alikaa kwa muda wa siku 5 bila kula wala kunywa, akiwa amekufa, lakini katika mazingira ya kichawi. Siku ya 5 mtoto Nyoso alizinduka akiwa ni mtoto mwenye sauti ya kusikilizwa kuliko watoto wengine. Wakamtoa kwenye kundi la watoto na kuweka katika kundi la watu wazima wenye uwezo mkubwa hapo kijijini. Nyoso akafahamika sana, akawa ni mtoto wa ajabu aliyekuwa na uwezo wa kichawi ndani yake, lakini wengi wasifahamu kama Nyoso ana asili na uwezo wa kichawi ndani yake. Kingo akaenda kijijini kwao na kumchukua mtoto wake ambaye ni Nyoso ili aende naye mjini akawapooze wazazi wa Manka. Ingawa mtoto wao alikuwa amekufa, yani Manka, ila wana mjukuu mwenye mfano wa mama yake. Na kweli kabisa Nyoso alikuwa amefanana sana na mama yake ambaye kwa wakati huo tayari ni marehemu. Nyoso aliondoka na baba yake na kwenda mjini. Kufika huko akamkuta baba yake ana mke mwingine na watoto wawili. Kwa kweli Nyoso alikuwa ameumbiwa roho mbaya sana. Shangazi yake alishamwambia kisa kizima cha kuuawa kwa mama yake. Kisa hicho kikamfanya Nyoso azidi kuwa na roho mbaya. Aliwaona watu wote si kitu mbele yake. Baba yake akampeleka Nyoso nyumbani kwa wazazi, hasa kwa wazazi wa Manka. Ingawa waliumia kwa kifo cha mtoto wao, ila walifarijika kumuona mjukuu wao. Siku zilisonga, mule ndani wa kumwelewa Nyoso ni mtu wa aina gani, alikuwa akifanya mambo yaliyostaajabisha sana. Nyoso aliweza kuwatengenezea watu magonjwa kiuchawi. Kuna waliojikuta wanaumwa na wanakosa kuhudumiwa hadi kufa. Hizo zote zilikuwa ni shari za uchawi wa Nyoso. Alipofikisha umri wa miaka 15, alikuwa ni binti aliyeiva vizuri kwenye uchawi, na kule katika uchawi wakampa sehemu ya uongozi katika chama chao. Katika majaribio yake ya kumaliza watu na kuwatunza misukule, alianza na mtoto wa kwanza wa baba yake kwa mama wa kambo, na mtoto huyo akachukuliwa na kufanywa kuwa msukule. Kazi ilifanywa na binti wa miaka 15 aliyoitwa Nyoso. Na msukule hao walianza kuhifadhiwa katika nyumba ya bibi mzaa mama.
Watu wakawa wanamshangaa Nyoso, kwani hakuwa binti mwenye huruma hata kidogo. Japokuwa sura yake ilifanana na mama yake, ila roho yake ilikuwa ni ya peke yake. Jaribio la pili la kuwekwa msukule alilifanya kwa mama yake mdogo ambaye alikuwa ni mdogo wa Manka. Kama kuzaa hapa kweli Manka alizaa shetani. Nyoso alikuwa na uwezo wa kujiacha ndani na kusafiri kiuchawi hadi kwa bibi yake kule kijijini, yani bibi mzaa baba. Aliweza kufanya mauaji ya kichawi popote, na ingawa ni ngumu sana kumgundua kama ni yeye. Mtaani Nyoso alionekana binti mwenye busara, lakini waliomfahamu kiundani walimuona ni binti wa ajabu. Alipofikisha umri wa miaka 18, kuna kijana mmoja ambaye yeye Nyoso alitokea kumpenda sana kijana huyo, lakini kwa bahati mbaya kijana huyo alikuwa na mchumba wake, hivyo yeye hakumtaka Nyoso. Nyoso akachukizwa na kitendo kile na kujishangaa, kwa nini yeye amekuwa ni mtu wa kupendwa na kutamaniwa na kila mwanamume, na Nyoso alitembea na mwanaume yeyote aliyemtaka yeye. Lakini kiukweli mapenzi yake yaligonga mwamba na kumpenda kijana aliyeitwa Hood. Nyoso alimpenda sana kijana yule aliyeitwa Hood na akaamua kufanya jambo ili aweze kumpata Hood. Nyoso alijitahidi kutumia uchawi wake wa kila namna ili kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana huyo, lakini hakufanikiwa. Mwisho wa siku Nyoso akaamua kusafiri kuelekea kijijini kwa bibi yake mzaa baba ili akapate ushauri wa namna gani aweze kumpata kijana huyo aliyeitwa Hood ili kuwa mume wake. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hizi za kusisimua, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi inayoitwa Uchawi wa Nyoso. Tukutane siku inayofuata katika simulizi ya Uchawi wa Nyoso sehemu ya pili. Ulikuwa pamoja nami Dr. of Divinity. Niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471, inapatikana WhatsApp. Vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili mradi uwe mmoja kati ya washirika wangu wa kupata simulizi zilizokuwa tamu. Wassalamu alaikum.